Miongoni mwa nyakati za ijabat ad-du'a ambazo Muislamu anatakiwa kutafuta wakati huo ni sa'atun min yawm al-jum'a, jisaji moja katika siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa pana saa moja ambalo saa hilo ndani yake ni wakati wa ijabatu dua, wakati wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukimuomba utakalo hukupa subhana jalla jalalu, wakati wa ijaba, wakati wa kabul, kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min hadithi Abi Hurairah, fi yawm al-jum'a, katika siku ya Ijumaa, saa mna saa la yuwafiqu fiha al-'abd al-mu'min qa'imun yusalli yas'alu Allah shay'an illa a'tahu iyyah. Mna saa katika siku ya Ijumaa ambalo saa hilo haliwafiki Muislamu yoyote ambaye atakuwa amesimama yuwaswali au atakuwa yuwaswali Muislamu huyo akiwa ameelekea kwa Allah jalla jalalu kwa dua au kwa sala, yasalu Allah shay'an, yumuomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo lolote, illa a'tahu iyyah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humpa. Kuna jisaji moja siku ya Ijumaa, kila yaum aljum'a, kila siku ya Ijumaa, si Ijumaa maalum wala si Ijumaa ati ya Ramadhani za Ramadhani peke yake, kila yaumi aljum'a min kulli usbu'. Hii ni neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika kuitafuta saa hii ni saa ipi, kukatoka akwali nyingi za wanazuoni. Haya ni masala ya kielimu, lakini kwa sababu ya wakati na kwa sababu ya mustawa, pengine utakuwa hauruhusu wakati na mustawa wa waliohudhuria kuwapeleka mbali kuwatajia kauli nyingi. Tutakwenda moja kwa moja katika mukhtasari, tutaje kauli ambazo zinategemeka katika kulitaja saa hili lililoko katika siku ya Ijumaa, saa la kabuli. Wanazuoni wakaguzi wa ilmu almuhaqqiqin min ahli alilmi kama vile al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi, baada ya kutaja zile akwali takriban zote za wanazuoni katika Fathul Bari, akamaliza maneno yake kwa kusema wa arjahul aqwali, na kauli iliyo rajihi iliyo na nguvu zaidi katika kulikagua hili saa ni saa lipi, ni kauli mbili. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza kusikia kauli rajih ni kauli mbili, si kauli moja. Na hii ni miongoni mwa yale masaili ambayo kauli rajih ndani yake ni mbili, sio moja. Kwa hivyo katika masala haya kuna kauli rajih ambazo ni kauli mbili, na zote kauli hizi mbili zinapakana katika mustawa wa hujja ya kauli hizi mbili, zinapakana katika dalili zilizoko mbele kabisa. Kwa hivyo kauli ya kwanza ambayo yategemeka kwa wanazuoni, kauli ya iliyo na nguvu, ina dalili, imesimama kwa dalili na hujja, ni kwamba hili saa ni saa ambalo lile saa linalokuwa katika siku ya Ijumaa, min hini julusi al-khatib ila an tuqda as-salah, kuanzia khatibu wa Ijumaa pale anapokaa mpaka sala ya Ijumaa kumalizika. Hii ni kauli ya kwanza. Egemezo la kauli hii ni hadithi ambayo ameipokea Imam Muslim min hadithi Abi Burda bin Abi Musa al-Ash'ari. Abi Burda mtoto wa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, mtoto wake aitwa Abu Burda. Abdullah ibn Umar sahabi radhiyallahu anhuma aliwahi siku moja kumuuliza Aba Burda, akamwambia hal sami'ta abaka yadhkuru an hadhihi sa'ati shay'an an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ushawahi kumsikia babako, yani Abu Musa al-Ash'ari, maana ni sahabi, Abu Burda tabi'i, sasa babake ni sahabi, amwambia ushawahi kumsikia babako akitaja maneno yoyote kuhusiana na hili saa hili lililoko katika siku ya Ijumaa la kabuli kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qala na'am, akasema na'am, shawahi kumsikia babangu asema ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amesema hili saa min hini an yajlisa al-imam ila an tuqda as-sala, au min baini an julus al-imam ila an tuqda as-sala.
Baina julus al-imam, kuanzia kukaa kwa imam, yani khatib al-jum'a, kuanzia kukaa kwake ila an tuqda sala, mpaka wakati wa swala ya Ijumaa kumalizika. Julus al-imam ni julus ipi? Ni julus ile ya kwanza pindi anapokaa imam, kisha baada ya kutoa salamu anatoa salamu asalamu alaykum, kisha ukaa. Mwingine ukaa kisha akasimama, baada ya adhana akaanza salamu alaykum akaendelea. Kuna wajhi mbili hizi. Au ni ile julusi ya katikati baina al-khutbatayn. Ayu aljulusain? Aljawab qila bihima, zote hizi julusi mbili zimetajwa. Kuna baadhi ya wanazuoni wamesema ni ile julusi ya kwanza inaanza pale katika julusi ya kwanza pale imamu akikaa, kisha adhana inaadhiniwa baina yadai al-imam, ile nidaa ambayo inaharamisha biashara kwa Muislamu. Idha nudiya li salati min yawm al-jum'a, ma ayu nida'in hadha? An-nida'u alladhi yakunu baina yaday al-khatib, sio ile nidaa ya kwanza. Hii nidaa inaanza pale imamu anapokaa khatib, kisha baadaye inaendelea, kisha kuna kikao kingine pia, hicho kikao kimetajwa na wanazuoni. Kwa hivyo ema ni kikao cha kwanza au kikao cha baina al-khutbataini. Kwa hivyo lile saa linaanza wakati huo mpaka swala ya Ijumaa kumalizika, ni saa ya kabuli. Hii ni kauli ya kwanza. Na kauli ya kwanza dalili yake ni hadith Abi Burda bin Abi Musa al-Ash'ari fi sahih Muslim. Wazi? Haya. القول الثاني pia nayo ni rajih, annaha akhiru sa'atin min an-nahari, ni saa la mwisho la mchana katika siku ya Ijumaa. Na uthibitisho wa kauli hii ni hadithi ya Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam, man Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu? Naam, huwa sahabi, lakini man huwa? Muhammad. Shamsikia Abdullah ibn Salam? Hujamsikia? Messi ushamsikia? Hujamsikia Messi? Haya, ahsant Muhammad. Haya, Abdullah ibn Salam sahabi. Sahabi min sahabati Rasulillah, ha? Haya. Man Abdullah ibn Salam? Ha? Kana yahudiyan. Ahsant. Nani Muhammad Rajab, ahsant. Kana yahudiyan thumma aslam. Alikuwa ni Myahudi huyu kisha akasilimu. Bali si Myahudi tu, kana min ulama al-yahud. Alikuwa ni katika maulama wa Mayahudi, wa Kiyahudi. Ulama Bani Israil. Huyu Abdullah ibn Salam. Injili alikuwa, Taurati alikuwa aijua yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Anaifahamu vizuri sana Taurati. Min ulama al-yahud. Lakin lamma tabayyana lahu al-haq sharaha Allah sadrahu lil-iman. Akaona adilla, akaona hoja, akaona dalil, akazifuatilia fuatilia zile alama za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizotajwa ndani ya Taurati, moja baada ya moja, moja baada ya moja, akazikuta kwamba zote zinapatikana katika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pindi alipoingia Madina, akakaa mbele yake akatamka kalimatu shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Baada kwamba ameziona zile alama, maana alimun bitawrah, fahadahu Allah liliman. Sasa siku moja alikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Salam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna lanajidu fil kitab, sisi tunakuta katika kitabu chetu Taurati kwamba katika siku ya Ijumaa kuna saa ambalo la yuwafiqu fiha 'abdun qa'imun yusalli yas'alu Allah shay'an illa a'ta iyyah. Kumbe maneno haya yamo hata katika Taurati. Sasa Abdullah ibn Salam amwambia Mtume alayhi salatu wasalam maneno haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikia maneno haya akamwambia Abdullah ibn Salam, akampa ishara kwa kumuonesha au kumwambia kwamba hilo si lazima kwamba liwe ni saa moja kamili. Akampa ishara kwamba inaweza kuwa ni baadhi ya saa au baadhi asaa, lakini kwa ishara. Baada ya kumpa ile ishara, Abdullah ibn Salam akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, sadaqta ya Rasulullah, hivyo ulivyosema ndivyo ilivyo katika Taurat, au baadha asaa, imeandikwa hivyo saa au baadhi ya saa.
Sasa Abdullah ibn Salam amwambia Mtume, sadaqta ya Rasulullah, hivyo ulivyosema kwa ishara ndivyo ilivyo katika Taurati. Kisha sasa kamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ayu sa'atin hi ya Rasulullah, hili saa hasa ni saa lipi? Qala lahu sallallahu alayhi wasallam, hiya akhiru sa'atin min an-nahar, innaha akhiru sa'atin min an-nahari, ni lile saa la mwisho la mchana wa siku ya Ijumaa, yani kabla al-ghurub. Sasa lile saa la mwisho kabla al-ghurub ndio hilo saa la kabul, saa la ijaba. Abdullah ibn Salam baada ya kusikia maneno haya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, innaha laysat waqtu salah, lakini ya Rasulullah, ikiwa hili ni saa la mwisho la mchana wa Ijumaa, lakini ikiwa ndio saa hilo uliotaja, halitakuwa ni saa ambalo Muislamu aweza kuswali. Angalieni fiqh ya masahaba, angalieni ilmu ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Abdullah ibn Salam alikuwa na fiqh hapa anatufundisha, kwa sababu hadithi ya Mtume inasema wa huwa qa'im yusalli, hilo saa halimwafiki Muislamu hali ya kuwa atakuwa amesimama yuwasali. Yasalullaha shay'an, huku yomomba Allah jalla jalalu jambo lolote, ila atahu iya. Sasa hili tamko la qa'imun yusalli likamfanya Abdullah ibn Salam akawa na utata, akamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam ili amtatulie kwamba vipi litakuwa ni saa la mwisho la mchana wa Ijumaa hali ya kuwa imetajwa katika hadithi kwamba qa'imun yusalli, maana yake ni kwamba innaha laysat waqtu salah, hali ya kuwa sisi tunajua kwamba wakati huu si wakati wa Muislamu kuswali. Na hili linaeleweka, na hii ni fiqh ya sahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusikia swala hili la Abdullah ibn Salam, na swala lilikuwa pahala pake, swali zuri limeingia pahala pake, swali kwa elimu, swali kwa adabu, swali kwa ihtiram, na swali ambalo linatokamana na fiqh ya ilmu ya sahabatu Rasulillah, kuelewa maana ya maneno anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno yaliyoko katika vitabu vyao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtatulia ule utata, akamwambia bala idha kana al-abdu al-mu'min yusalli thumma jalas. Mtume sallallahu alaihi wasallam amfahamisha Abdullah ibn Salam kumwambia hili tamko la qa'imun yusalli lipo hapo hapo pale pake, liko sawa. Kivipi liko sawa ya Rasulullah? Amwambia kwa sababu mja mu'min idha salla, akishakuwa ameswali swala gani? Salatul asri, thumma jalasa, kisha akakaa katika kile kile kikao alichoswali salatul asri, akawa amekaa pale pale katika kikao chake. Thumma jalasa la yujlisuhu illa sala, hakuna kitu ambacho kitakuwa kimemfanya aketi kikao kile isipokuwa ni ile swala na ile dua na zile adhkari. Fahuwa fi salatin, basi muislamu huyu atakuwa yuko katika swala. Ndio maana hili tamko limekuja wa huwa qa'imun yusalli, maana yake si kwamba ni lazima awe atakuwa amesimama yuwasali, maana yake ni kwamba atakuwa amesali asri, akakaa baada ya kusali asri katika kikao chake kile kile, akaendelea katika kicho kikao mpaka ghurubi shams. Muislamu huyu atakuwa ameingia katika jumla ya wa huwa qa'imun yusalli. Hii ikawa ni tafsiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya tamko la qa'imun yusalli ambalo limeondoa utata. Abdullah ibn Salam akafahamu haya aliyomwambia Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo kwa ufupi ikhwani, hizi ni kauli mbili ambazo zote mbili kama tulivyoambieni ni rajih, zote mbili zina nguvu. Kwa hivyo sasa ni Muislamu afanye bidii, akiweza kuzitegea saa zote hizi mbili, fabiha wa ni'mat, fahuwa hasan kama qala baadhi ahli alilm. Na wapo katika baadhi ahli alilm ambao wameelemea zaidi katika hii kauli ya pili, kauli ya annaha akhiru sa'atin min an-nahar, kama vile al-Hafidh al-Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi ameegemea zaidi katika kauli hii ya pili, Na akaipa nguvu zaidi na akaitetea kwa hoja zingine mbalimbali kuonesha kwamba hii ndio kauli ya sawa zaidi. Lakini alhasil ile kauli tuliyotaja pale mwanzo ni hadithi inayopatikana katika Sahih Muslim, na tunafahamu Sahih Muslim ni kitabu ambacho talaqahu al-ummatu bilqabul. Kwa hivyo ni hadithi ambayo ni sahih, sah an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam.